Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mpendwa mtazamaji wa Njochi TV, popote pale ambapo unaendelea kututazama kokote katika ulimwengu, tunawakaribisha kuweza kufuatilia kwa ukaribu yale yaliyojiri eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko katika jimbo la Kivu Kusini, ni ndani ya tarafa la Fizi, katika milima mifupi inayoinukia jiji la Baraka na eneo za Lweba, ni huko katika eneo la Bibokoboko ambako kundi la Maimai Yakutumba wameingia kwa moto mkubwa katika eneo la Bibokoboko wakipitia njia za Bijanda na Bibokoboko ya upande mwingine, na hivyo kufaulu kuondoa jeshi la taifa FARDC kwenye kambi yao na kuunguza eneo hilo kwa masaa kadhaa. La mapambano yameweza kutokea yakiunganisha makundi hayo Yakutumba pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambako kwa sasa matukio tunayo na matokeo ya mapambano yataja kuwa raia mmoja amefariki dunia na mwingine ameweza kupatwa na majeraha makali. Hata hivyo, shirika la raia ambalo limeweza kukamilisha habari hizi zimesema kwamba kuna watu wawili wa upande wa Yakutumba ambao wamekamatwa mateka nalo jeshi la taifa FARDC ambalo limejikongoja na kurejea kwa mara nyingine ili kuweza kuondoa adui huyo wa maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo la raia katika eneo la Bibokoboko limetaja kuwa sasa raia ni kama ulimi ambao unabaki katikati ya meno, kwa sababu hakuna nafasi waendako, hakuna nafasi ambako wanaweza kuelekea. Huyo ametaja kuwa wanapowasili pa Baraka wanatendewa vitendo vya kinyume cha taratibu na ambavyo haviheshimu haki za kibinadamu. Wanapobaki Bibokoboko ni mauaji ya kila leo, mapambano ya kila kuchao. Cyprien alisema kwamba ni vema jeshi la taifa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia na msaada na kuangalia namna gani kumaliza vita vya eneo hilo. Nitakualika kuweza kumusikiliza. Amezungumza nasi akiambia Njochi TV yafuatayo kulingana na mapambano yaliyozuka mapema asubuhi ya siku ya tano hii.
Habari sio nzuri huku, Majimaji wametoka Majimaji Kukila na Reta Baraka alikuwa njia mbili nzuri, njia ya Magaja na njia ya Kafulu. Vraiment attaque zilikuwa kabambi sana, tena kabambi sana. Kwa bahati wanawarudisha nyuma hii madizere.
Bali attaquer tena Ibokoboko na Magaja.
Ibokoboko ndo Magaja kwake watu ba raia. Ba raia wanaikalaka Bokoboko, sasi Bijanda, Gisombe ndio raia wanaikala, lakini walikuwa attaqué kabisa mbaya sana kabisa.
Hakuna maafa upande wa raia?
Kumekufa raia mmoja, papa mmoja alikufa kabisa na mwingine kujeruhiwa vikali. Serikali hatuyajua nani idadi, lakini hawezi kosekana juu mambo ya serikali hatuyajua wasoda wao kama nao waliumia au walikufa. Asemi pani benye walikuwa nani kufro wanasema kama nao walikufa. Na ile kuko wengine wanakuwa capturé na nani mikono. Adui anakamatiwa mwa viko nabo. Hapa ni wawili. Waliunguza kama moya basoda nyingi kwa mbele waliunguza kabisa. Bibokoboko.
Na kwa sasa hali iko namna gani?
Watu wanaanza kutoka mapori kwenye walikuwa nakimbilia. Kunakuwa calme kidogo tu, masasi tena hivi.
Sasa kulingana na hiyo hali, lakini kiongozi wa shirika la raia, nyinyi mnaona mtaendelea kukaa hapo tu kila siku kuwa na msiba ya maattaques?
Basi tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Baraka tufike. Kama mtu yeyote anafika Baraka na uawa ile saa. Sasa tuende wapi? Sasa tuko huko, tuko na njia, hatuna nini, tuko Bibokoboko.
Ni hayo tuliyokuandalia leo katika makala hii na maneno haya yale yaliyojiri maeneo ya huko Bibokoboko. Mpendwa mtazamaji wa Njochi TV, ninakualika kuweza kusubscribe channel yetu, kuweza kushare, kucomment na pia kualika watu wengine waweze kujiunga ili waweze kupokea kila matokeo yanayojiri huku maeneo mwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nasema asante.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.